Maana kila sehemu hatutaongea chochote, tutakuwa mabubu. Mimi nataka leo kipindi cha kwanza 1-0, Yanga kapiga moja, kipindi cha pili kaongezwa, mpira unaisha 2-2, wanaingia penalti, Yanga wanatoka. Yanga watoke tu.
Mathalani Yanga akaingia sasa, sio atoke, mathalani akaingia, wewe utajisikiaje?
Hawezi akaingia bwana. Wewe usianze kusema kwamba masalani Yanga ametoka, wewe utajisikiaje? Fanya Yanga ametoka.
Mbona kama Yanga unawadharau hivyo?
Sababu sinajua. Mimi najua, ndio maana nakwambia wale lazima leo watoke, wanapigwa vizuri tu hapo kwa mkaa. Mimi si nipo hapa.
Ngoja nimsikilize kidogo mwananchi, wewe unasemaje?
Kwanza nashukuru nimepata nafasi hii, maana naweza kusema ni nafasi adimu kwa Afrika, Afrika Mashariki na Kati na dunia nzima. Nitamjibu kwenye pointi yake, anasema natujua ana haki ya kuzungumza hivyo kwa sababu sisi kwenye ile mechi yetu ya watani, Profesa Nabi ile mechi ya kuitolea sana macho, akili yake ilikuwa inamtuma kwenye nini? Kwenye zaidi ya mechi ile. Ila hawa sasa walitumia nguvu nyingi kuifunga Yanga, afu mwisho wa siku sasa wamekwenda wamerudi nyumbani. Sisi kama wana Yanga Afrika Mashariki na Kati, si ndio? Na Sento ya Afrika, plani yetu sisi ni kuchukua ubingwa kombe la washindi barani Afrika. Sisi tunawafundisha hawa jinsi ya kuingia nusu fainali. Miaka minne suni mitano wanaishia robo fainali. Kwa lugha nyingine naweza nikazungumza hawa utumbo wao mdogo, utumbo wao hawa ni nusu, ni utumbo wao nini? Ni robo. Hawana uwezo wa kula kilo nzima. Kwa hiyo sisi tunawafundisha kwamba jinsi ya kuingia nusu fainali. Miaka mitano suni minne wanaenda robo wanarudi, wanaenda robo. Na la pili naweza tukamshukuru rais wetu Engineer Hersi pamoja na profesa, ndio wameleta mabadiliko haya hapa. Na nyinyi Simba mnatakiwa mjifunze kupitia sisi, kwa sababu nyinyi mmeshiriki mara miaka minne
Nne huwa tano.
Wewe mimi nikuulize swali kwanza.
mmeisha robo.
Tuongeza mkozamu.
Tulie.
Tuongeza mkozamu. Tuongeza mkozamu.
Ngoja nimuulize swali kwanza.
Zamu kwa zamu.
Huwa waambia nusu amefika, nusu mmefika.
Unaonaje?
Nusu mmefika.
Si ndo nafika leo? Unataka nifike mara ngapi?
Sasa utamfundisha nani hata nusu hujafika, unamfundisha nani sasa?
Sasa wewe ushatoka tayari. Wewe ushatoka.
Hata mimi unanifundisha nini wewe hujafika? Wote tupo level sawa.
Na kufundisha jinsi ya kuingia nusu leo.
Yeye ipo robo, mimi nipo robo.
Na kufundisha jinsi ya kuingia nusu leo, na kufundisha miaka minne wewe unaisha robo, na kufundisha leo jinsi ya kuingia nusu.
Sasa unasema kwamba sisi tumefika nusu. Unakutana na timu gani?
Wewe unaamini leo Yanga hawezi kushinda?
Mimi ngoma penalti wewe.
Penalti.
Kama wewe kule kwa Wydad.
Penalti.
Kwa nini unawadharau? Kwa nini unawadharau?
Sasa tunaona wachezaji wa Yanga, tunaona wachezaji wa River. Yaani kiufupi yani mimi naongea tu kweli. Yaani hawa sio wakajidanganya River anakuja hapo anampiga. Sio kirahisi hivyo.
Kwa mpira ambao wamecheza kule Nigeria.
Mimi kwa mfano Galaxy tumpiga ngapi? Kipingie Simba ni ya moto.
Historia hiyo.
Simba ni wa moto. Tumemkanda mtu mbili, kaja hapa katupiga ngapi?
Sawa.
Sasa huyu anasemaje kwamba nusu finali?
Sawa, nipe nafasi.
Tumpe nafasi.
Mimi narudia tena. Afrika Mashariki na Kati na dunia, Yanga ndo timu ya kwanza kuingia nusu fainali na kuingia fainali, na kufundisha kwa mara ya pili jinsi ya kuingia fainali. Wewe umeingia robo fainali mara nne.
Hiyo historia, hiyo subiri kwanza, wewe unaifundisha historia au ndio imeshaingia?
Historia wapi brother? Historia ipi ninapokuambia? Historia ipi hiyo? Fanyeje? Nimekwambia vipi mpaka jioni ya leo, mpaka jioni mimi naingia nusu fainali.
Lakini mwananchi, kwa nini unajiamini?
Mimi nakuuliza swali.
Anachokisema hapa mpinzani wako, huwezi kuhisi labda huenda mkashindwa?
Najiamini kwa sababu mimi sipigi ramli brother. Mimi sipigi ramli.
Nani anayepiga ramli?
Anapiga ramli huyo hapo. Oh, mpaka timu fulani ishinde.
Mimi nakuuliza swali huko.
Leta nimalize basi brother. Leta nimalize.
Sawa.
Wacha nimalize.
Ngoja amalize.
Huwa nakwambia.
No, wacha nimalize bwana mjomba. Mimi sipigi ramli. Oh, mpaka timu fulani ishinde, si nifanye mimi tangu mimi nimeanza mashindano haya mimi napiga nje ndani, nje ndani, nje ndani, mimi napiga nje ndani. Ndio maana sipigi ramli. Wewe unapiga ramli. Oh, ma timu fulani si inani itoke Zulu.
Kwa hiyo nataka kuambia wewe unaamini katika uchawi.
Uchawi? Mimi siamini uchawi.
Sasa labda inahusiana nini sasa hapa?
Swali zuri sana. Hiyo mimi nimezungumzia kifutibol. Maana yake nimaanisha wewe umezoea yani kutegemea mtu fulani afungwe, siko hivyo, ndio maana ramli. Au kwa lugha nyingine nakufundisha, kwa lugha nyingine nakufundisha.
Sasa mimi nakuuliza swali wewe.
Mimi tangu mashindano haya nimeanza sikutegemea mtu fulani afungwe, mtu fulani nini, mimi nimeanza nashinda nje na ndani, nje na ndani.
Nje na ndani.
Na hata leo mimi leo ninapokuambia leo, mimi nampiga hizo tatu. Kama kwa nimempiga mbili kule kwao. Hapa mimi nataka kumpiga ngapi?
Kama unashinda nje ya ndani, mbona mlishindwa kutomoka kwa Al Hilal?
Kwa nini?
Kwa nini mlishindwa kutoboa kwa Al Hilal?
Shehe, usizungumzie Yanga ile, zungumzia Yanga sasa hivi blaza.
Kwani Yanga ile na saizi tofauti nini?
Ina tofauti mkubwa sana.
Yaani mkubwa sana.
Kama utofauti upo ndio uamini kwamba hata Simba nao ni tofauti.
Yaani mkubwa sana.
Nyie bwana tumewapiga 2-2 alafu mnakuwa mnaongea.
Sasa mimi nimekupiga mara ngapi wewe ukisema hivyo?
Simba na Yanga ipi kubwa Afrika?
Afrika Yanga kubwa.
Sababu
Sababu wewe ni mimi naingia nusu finali
ligi ya FIFA ya ngapi Yanga? Ligi ya FIFA Yanga ya ngapi?
ya 20 sasa hivi.
Simba
Ya 9 sijui.
ya 9, ya 9 ya ipo nasema kubwa.
Sasa unafikiri nikiingia mimi nitaka ngapi?
Hata ukiingia kule unaweza kawa ngapi?
Huyu anaongea gani baza?
Yaani sikia ipo hivi. Wydad kachukua kombe mwaka jana.
Sawa.
Lakini ndo nafasi ya ngapi? Ya pili.
Sawa.
Al Ahly hajachukua kombe nafasi ya ngapi? Ya kwanza. Yaani sio kama hata ukafika umechukua kombe kwamba unakuja hadi wa pili wa tatu, yeye enda na pointi. Kadri unazidi kucheza ndio unazidi kusogea mbele. Yaani mpaka tufikie Simba sio leo. Uingie kwa finali hata mara 4.
Sawa, tumalize na hii. Mchezo wa leo unahisi unakwenda kushinda goli ngapi?
Mchezo wa leo bwana, unajua kuna kitu anazungumza kama wachezaji wataamka na afya yao, alafu Yanga wanabadilika kulingana na Nabi. Nabi ana aina tatu za uchezaji. Kwanza na kawaida anamsoma mtu dakika 10 15. Kwa hiyo hapa nategemea panapowahi na majaliwa tatu na kuendelea.
Waambie neno moja wananchi ambao hawaamini kwamba leo historia inakwenda kuandikwa.
Mimi nina imani wananchi wote wa Tanzania na Yanga Afrika tunakwenda kuingia nusu fainali, iwe jua iwe mvua, yani iwe isiwe, kwa njia yoyote leo. Mayele kama kawaida ana goli hizo leo, anatupia hizo, anatupia hizo. Kwa hiyo tutegemee panapo majaliwa, yani kwa sababu na bahati nzuri sasa, bahati nzuri yani kesho kutakuwa hamna kazi kesho kwa ajili ya Yanga Afrika, hamna kazi kesho.
Shukrani sana.
Haya brother.
Bro, sikia.